One SK News.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa umaliziaji nyumba ya walimu ulianza kutekelezwa rasmi mwezi Desemba 2022 kutokana na changamoto kadhaa hususani mazingira na hali ya kijiografia na hali ya hewa.
Nimepita kila vijiji kwa maana ya kuongea na wananchi, kwa wale ambao walibakia kuchangia ile michango ili tuweze kumalizia kipande kilichobaki. Naamini kibaka ipo, lakini pia kuna vifaa kuhusu vyoo hivi, masingi yapo, mabomba yapo, kwa hiyo vipo, ni hatua ya kusema tufunge milango ili wamalizie kwamba mtu asije karibu mle ndani. Mimi nipende kushukuru labda ofisi ya mkurugenzi kwamba ni taasisi kubwa, kwamba walifikiria wakapeleka mapendekezo kwenye kamati, lakini nishukuru kamati ya fedha, bila wao ndio wanaopitisha kupeleka kwenye baraza. Mimi kipekee niwapongeze sana, lakini pia nishukuru wenzangu ambao ni wananchi au kamati. Unajua mtu kukitoa kutoka nyumbani kwake hapewi chochote kuja kusimamia mradi huu ni ngumu sana. Niwashukuru kwamba asikate tamaa, huko ndio kwetu, tuendelee kushikamana.
Vifaa ambavyo vinahitajika upande wa chooni nafikiri labda vipo, ni swala la ukamilishaji tu, labda kuvifunga na vyoo vianze kufanya kazi. Nafikiri ndo maana yake. Maana yake vingekuwa havipo tungeviona hapa. Lakini hapa havipo. Kwa hiyo ni jukumu lao wao sasa. So vifaa vipo, vifungwe haraka ili nyumba ianze kutumika.
Kwanza kabisa niseme tu kwamba nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa halmashauri hii Kisemba Mwalingo kwa ajili ya kazi ngumu wanayoifanya, kazi kubwa ya kusimamia miradi ya halmashauri hii. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri pia kwa kazi ambayo wanaifanya na mwenyekiti kuhakikisha kwamba halmashauri hii inaendelea kustawi na kuboresha kwa maana ya miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya na miundombinu ya barabara. Lakini ni washukuru sana kipekee wananchi wa hapa Masoko ambapo wamejenga nyumba nzuri ya walimu inaitwa 2 in 1. Yaani jumla ya vyumba vinne vizuri kabisa vya kisasa. Ni washukuru sana, wamejenga kwa nguvu za wananchi, lakini mheshimiwa diwani kwa kuona umuhimu wa elimu na kuona umuhimu wa walimu kubaki hapa shuleni kwa ajili ya kulinda shule na kufanya masomo ya ziada ya wanafunzi, ameamua kuipeleka hiyo milioni 10 kwenye jengo la nyumba ya walimu ambayo ni 2 in 1. Kwa hiyo nimshukuru sana, nimpongeze sana mheshimiwa diwani kwa ajili ya kuona umuhimu wa elimu, na elimu kimsingi ndio ufunguo wa maisha. Asante sana.
One SK News.